Musasezera atehengiranje musasezera atehengiranje. Muzima ni muzima, yarabitatu
Namshukuru Mungu kwa kusimama mbele yenu leo.
Ndashima Imana kuba mpagaze imbere yanyu uno munsi.
Ni miaka 15 sijafika hapa.
Hashize imyaka 15 ntashitse hano.
Nina furaha kukutana na ndugu zangu Warundi.
Ndanezerewe no gusubira guhura na bene data b'Abarundi.
Kabla sijasoma neno,
Ntarasoma ijambo,
mama ataomba
umukenyezi agiye gusenga Imana mu ncamake.
maneno machache.
Tuombe.
Dusenge.
Asante Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu Baba kutufikisha mahali hapa. Tumekuja mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako na baraka zako. Tunakuomba katika wakati huu Baba, ukashuke katikati yetu, ukafungue mioyo yetu ambayo ina shida na dhiki katika maisha ya mwili na roho. Asante Bwana wa majeshi, kwa sababu katika siku ya leo utatuhudumia kila mmoja ambaye amefungua moyo wake sawa na mapenzi yako. Na pia mtumishi wako tunamweka mikononi mwako anapokwenda kulinena neno lako lenye uzima, lenye amani. Baba, watu wote wakapate kulisikia na kulifanyia kazi. Tunazifunga hila zote za mwovu shetani zikapate kushindwa katika jina lako Yesu, zisipate nafasi ya kuingia katika mioyo ya watu wasilielewe neno wala kulitafakari, bali tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa akitenda kazi sawa na mapenzi yako. Umtie nguvu mtumishi wako sawa na uwezo wako. Ni katika jina lako Yesu aliye hai, amen.
Amen.
Kwetu wanawasalimu sana.
Hari iwacu barabaganutsa rwose.
Wameleta salamu,
Bararungitse amaganuke,
wanaomba sana
kandi barasenga cane,
na wanaombea Burundi.
kandi barasengera Uburundi.
Wanasema
Bavuga bati,
huenda Burundi
ati kumbure mu Burundi
itakuwa nchi ya mno
kizoba igihugu c'umuvyuro utangaje
katika Afrika nzima.
muri Afrika yose.
Wakati huo umefika.
Ico gihe rero cashitse.
Kama hujafika umekaribia sana sana,
Uwo mwanya uregereje rwose,
kwa maana kila mmoja katika nchi yangu
kuko umwe wese azosubira mu gihugu iwabo
yuko pamoja nanyi kabisa
ari kumwe namwe.
kuombea nchi hii
Umwe wese asengera iki gihugu,
na watu wote wa Burundi.
kandi basengera Abarundi bose
Amani iwe kwenu.
kugira ngo amahoro abe iwanyu.
Na sasa nasoma neno la Mungu,
Ubu rero ngiye gusoma ijambo ry'Imana,
Luka sura ya kwanza
ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ca mbere
mstari wa 26.
umurongo wa 26.
Neno linasema hivi:
Iryo jambo rero rivuga ngo:
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kandi mu kwezi kwa gatandatu umumarayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu gisagara c'i Galilaya citwa Nazareti, ku nkumi ikowe n'umugabo yitwa Yosefu wo mu nzu ya Dawudi, izina ry'iyo nkumi ni Mariya. Yinjira ahari aramubwira ati: "N'amahoro, ugiriwe ubuntu, Umwami Imana ari kumwe nawe." Ariko we ahagarika umutima cane w'iryo jambo, yibaza iyo ndamukanyo iyo ariyo. Umumarayika aramubwira ati: "Ntaco utinya Mariya, kuko ugiriwe ubuntu n'Imana." Amen.
Kwa siku 4
Muri iyo minsi,
Bwana atatenda mema katika uwanja huu,
muri iyi minsi Imana izokora ibihambaye muri kino kibanza,
kama vile anatenda kwetu
nk'uko yabidukoreye natwe hari Tanzania.
hapo Tanzania. Ni Mungu wa Burundi vile vile
Kandi iyo Mana yadukoreye ivyo hari Tanzania ni Imana y'u Burundi nyene,
atafanya yale yale,
izokora nk'ivyo yakoze hariya,
kwa maana Mungu tumwaminie yu hai,
kuko Imana twizeye ni nzima,
hana upendeleo,
ntitoranya ku butoni,
hatazami sura ya mtu,
ntaraba ishusho y'umuntu.
hatazami rangi ya mtu,
Imana ntiraba ingene umuntu asa,
hatazami kabila ya mtu, hatazami usomi au si usomi,
ntiraba ubwoko bw'umuntu, ntiraba ko umuntu yize canke atize,
hatazami utajiri au masikini.
ntiraba umutunzi canke umukene,
Anatazama roho iliyovunjika
yiraba umutima umenetse
na moyo uliokubali.
kandi umutima wemeye.
Anakwenda kukutendea rehema.
Igiye kukugirira imbabazi.
Uwanja huu wataona Mungu akiponya, akiokoa.
Muri iki kibanza rero muzogenda mubona ingene Imana ikora ibihambaye kandi igakiza n'indwara.
Ishara na maajabu ni sura ya Kristo.
Ibimenyetso n'ibitangaza n'ishusho ya Kristo.
Kumwona kilema anatembea
Kubona ikimuga kigendagenda ni ishusho ya Kristo.
ni sura ya Kristo. Kumwona mtu mwenye dhambi anatubu,
Kubona umunyabyaha yihana ibyaha, iyo ni ishusho ya Kristo.
hiyo ni sura ya Kristo. Alipo Kristo,
Kaho Kristo ari,
mtu atatubu.
umuntu arihana.
Alipo Kristo, mtu ataponywa.
Aho Kristo ari, umuntu azokizwa indwara.
Injili yangu ni rahisi sana
Ubutumwa bwanjye buroroshe rwose,
ya kuelewa kila mmoja.
kandi umwe wese arashobora gutahura ubwo butumwa.
Mkutano naisha 11:30.
Igice ca 15.
Na sasa ni 10:30.
Ubu ni isaha 10:30.
Sasa sijui nitafanya nini.
Sinzi ico nza gukora ico arico.
Lakini Mungu atatusaidia.
Ariko Imana iraza kudufasha.
Tutajikaza kaza kufupisha fupisha.
Turagerageza turabe ingene twovuga mu ncamake.
Namshukuru Mungu aliyeniokoa mimi.
Ndashima Imana yankijije.
Aliniokoa nikiwa kijana.
Taongeza nusu saa zaidi.
Yo.
Amen. Ngo turongera ku isaha.
Haleluya.
Mana ishimwe.
Haleluya.
Amen.
Nakushukuru Pastor Samuel,
Ndagushimiye Pastor Samuel, Mugenzi wanje, mwene data,
ndugu yangu na rafiki wa nchi yangu vile vile.
kandi n'umugenzi w'igihugu canje.
Samuel wanamjua sana huko.
Samuel baramuzi rwose cyane hariya iwacu.
Amefuata mara nyingi.
Yarankurikiye kenshi.
Anakuja kusihi, njoo kwetu tafadhali.
Azanye inginga, ati nuzi iwacu, Ndakwinginze.
Mnasema kuna vita kwetu.
Ati muvuga ko hari iwacu hari intambara.
Kwetu hakuna vita.
Iwacu nta ntambara iriyo.
Tuko na amani.
Turafise amahoro.
Njoo ndugu yangu Kulola.
Nuze mwene data.
Na mimi nasema mbona naona kwenye TV.
Naye nabwira ati none ko mbona mu mateleviziyo.
Samuel anasema hakuna vita.
Samuel nawe aravuga ati nta ntambara iriho.
Nchi yetu ni nzuri tu.
Igihugu cacu ni igihugu ciza.
Sio mnavyosikia kwenye radio.
Ntumukurikire ivyo wumviriza ku maradiyo.
Mwisho zamu hii
Hanyuma rero mu nyuma rero muri kino gihe
nimekubali kwa kweli.
Naravyemeye vy'ukuri.
Nipo hapa kutokana na rafiki huyu
Ndi hano rero Turi kumwe na mugenzi wanje hano
pamoja na balozi wetu
hanyuma rero no na ambasaderi wacu
aliyeko Dar es Salaam, naye akasema sio mnavyoona.
ari hari Dar es Salaam. Nawe yaravuze ati ivyo mubona sivyo.
Burundi ni nchi ya amani tu.
Burundi ni igihugu c'amahoro.
Nenda nchi yetu, hakuna hofu.
Genda mu gihugu iwacu, ntugire ubwoba.
Huyo balozi
Uwo ambasaderi rero ni umuntu w'Imana vy'ukuri.
mtu wa Mungu kweli, anaipenda nchi yake mwenyewe.
Arakunda igihugu ciwe.
Akasema twende.
Aravuga ati tugende.
Laiti nisingekuwa na shughuli,
Naho none ifise imyitwarariko, Niyo ntaho nari mfise ibindi bikorwa nari kuguherekeza.
ningekusindikiza. Naye alileta salamu vile vile.
Nawe nyene yararungitse iganuke.
Bwana asifiwe.
Mana ishimwe.
Nitasema kidogo
Ngiye kuvuga mu ncamake
Bwana alivyonipata.
ivy'Imana yampaye.
Alinipata nikiwa kijana.
Imana yansanze nkiri twahuye n'Imana nkiri umusore.
Nilikuwa na miaka 16.
Nari nkiri muto, nari maze imyaka 16.
Mwaka 1946.
Hari mu mwaka w'1946.
Mwezi wa 6,
Mu kwezi kwa gatandatu,
tarehe 10,
itariki 10,
saa 3 usiku,
isaha 3 z'ijoro,
Bwana akanitokea.
Hama rero Imana iranyiyereka.
Nami nasoma shule.
Hama nanje nariga.
Tokea siku hiyo Mungu alinibadilisha,
Kuva uwo munsi Imana yaciye impindura,
akanigeuza toka ndani.
Imana impindura ihereye imbere.
Ikawa lazima nifuate nyayo zake.
Bica biba ngombwa rero ko ndayikurikira.
Kwa miaka 56
Mu myaka 56
nimemtumikia Mungu na sijajuta kamwe.
nakoreye Imana kandi sindicuza.
Nimeona ukuu wa Yesu.
Narabonye ubukuru bwa Yesu.
Ametenda miujiza mbele yangu ya kutisha.
Yagiye ikora ibitangaza bihambaye imbere yanje.
Macho yangu ni shahidi wa Yesu Kristo.
Amaso yanje yoshingira intahe Yesu Kristo.
Nampenda Yesu tangu siku zile mpaka leo ni Mungu na mimi basi.
Ndakunda Yesu. Kandi kuva muri iyo minsi gushika n'uno munsi Ni Imana yanje.
Katika ujana wangu wote sikufurahia, sikufurahia ujana.
Mu busore bwanje bwose sinanezerewe, Sinanezerewe ubusore bwanje.
Maisha yangu aliyachukua Yesu.
Ama ubugingo bwanje bumaze kwakira Yesu, Rero nibereye muri Yesu.
Nimeishia kwa Yesu. Sijui ujana,
Sinzi ubusore,
najua ni Yesu na kumuona siku ile inayokuja.
uwo nzi ni Yesu gusa, Kandi no kuzomubona igihe azoza.
Nimepita katika mengi sana, lakini nimeona mkono wake wa ajabu.
Naciye muri byinshi rwose, Ariko nabonye ukuboko kwiwe kw'igitangaza.
Amewainua vilema mbele yangu,
Yamuguruye ibimuga imbere yanje,
amewafanya waliopoza wanyoshe mikono,
Yatumye abantu bari bararemaye amaboko yabo agororoka.
Amewafanya wasioona waone,
Impumyi zarahumutse.
amewafanya
Abantu bagenda bunamye bahagarara bemye.
maelfu kwa maelfu ya wagonjwa wamehifadhiwa hai,
Rero ibihumbi n'ibihumbi by'abagwaye barabaye bazima.
wasiozaa wamezaa,
Ingumba zaravyaye.
wasiopata furaha wamepata furaha.
Abatigeze baronka umunezero bararonse umunezero.
Maana Yesu ni hai.
Kuko Yesu ni muzima.
Yesu ni hai.
Yesu ni muzima.
Rabakukulianda rabakashanda yu hai.
Ni muzima.
Na akiingia kwa mtu
Yinjiye mu muntu nawe acaba muzima,
atakuwa hai, naye atanena kama Kristo,
nawe acavuga nka Kristo,
atafurahia kama Kristo,
azonezerwa nka Kristo,
atanena injili kama Kristo kwa mfano, atawapenda wote kama anavyotupenda Kristo,
azovuga ubutumwa bwiza nka Kristo, azokunda bose nk'uko Kristo adukunda twese,
atawaheshimu wote kama anavyoheshimu Kristo.
azokubaha bose nk'uko yubaha Kristo.
Roho yake Kristo itakuwa ndani yake,
Impwemu ya Kristo imaze kuba muri uyo muntu,
itakuwa ndani yake,
izoba muri we,
maana aliye hai yu ndani yake.
kuko uri muzima aba muri we.
Kwa hiyo atakuwa ndani akitenda, na wewe utatenda hayo hayo.
Rero amaze kuba mu muntu acaba muri we akora ibikorwa, nawe uzoca ukora ibikorwa.
Nimemwona Yesu ni Mwokozi tu, hana lawama yoyote, hakuna anayeweza kumlaumu Kristo.
Nabonye ko Yesu ari umukiza, ntawoshobora gutuka Kristo.
Kama kuponya anaponya,
Namba ari gukiza indwara arazikiza,
kama kuokoa ni Mwokozi,
namba akiza imitima arayikira n'umukiza, namba ari imihezagira arahezagira,
kama ni kubariki anabariki, kama ni kunena injili ananena,
namba ari ukuvuga ubutumwa bwiza arabuvuga,
kama ni amani anayo amani.
namba ari amahoro afise amahoro.
Aliye na Mungu huwapenda watu wote.
Ufise Imana rero akunda abantu bose.
Aliye wa Mungu hafanyi mabaya.
Rero uw'Imana ntakora ibibi,
Aliye wa Mungu haibi.
uw'Imana ntiyiba,
Aliye wa Mungu haui.
umuntu w'Imana ntiyica,
Aliye wa Mungu hatendi uzinzi.
umuntu w'Imana ntasambana,
Aliye wa Mungu hasemi uongo.
umuntu w'Imana ntabesha,
Aliye wa Mungu husamehe.
umuntu w'Imana araharira,
Ana moyo ulio huru,
afise umutima widegemvya, yuzuye urukundo,
amejaa upendo, anamsamehe mke wake,
aharira umugore wiwe,
wala hampigi makofi.
kandi ntabakimukubita amakofi.
Kofi la mtu wa Mungu haliendi kwa mke,
Umuntu w'Imana ntakubita umugore wiwe,
wala kofi la mama haliendi kwa mume.
kandi niyo mukenyezi nawe ntakubita ikofi umugabo wiwe.
Wote wana moyo mmoja.
Bose bahuje umutima.
Matukano au kinywa hakisemi mabaya juu ya mtu mwingine,
Ibitutsi canke umunwa ntubukivuga ibibi ku muntu wundi,
wala hatainua kisu kumpiga mwingine,
kandi ntabakibangurira inkota uwundi ngo ayimucumite,
wala hachukui fimbo kumpiga mwingine.
kandi ntabakibangura inkoni ngo akubite uwundi.
Aliye wa Mungu ana sura ya Mungu,
Umuntu w'Imana asa n'Imana nyene,
ana huruma kubwa mno,
afise imbabazi nyinshi rwose,
anawapenda wote, anawahurumia wote, hana ubaguzi kamwe.
akunda abantu bose, agirira imbabazi bose. Oya, nta macakubiri aba muri we, ntagira amacakubiri,
Hey! Hana ubaguzi, amejaa upendo, amejaa mwili wa Yesu.
ntagira amacakubiri, yuzuye urukundo, yuzuye umubiri wa Yesu.
Maisha ya ndugu yake anayo,
Ubugingo bwa se ni nk'ubugingo bwiwe, abona nk'ubwiwe.
tabu ya ndugu yake anayo,
Iyo mugenzi we agize ingorane nawe aba agize ingorane,
umaskini wa ndugu yake anao,
iyo mugenzi we akenye nawe aba akenye.
utajiri wa ndugu yake anao.
Ubutunzi bwa mwene se bwari ubutunzi bwiwe.
Anawaombea watu wote bila ubaguzi.
Asengera abantu bose ngo ntibagire amacakubiri.
Mtu wa Mungu anaombea wachungaji wake
Umuntu w'Imana asengera abungere biwe,
na huwatii na kuwaheshimu wachungaji wake.
kandi arabubaha, arubaha abungere biwe.
Mchungaji na mtumishi wa Mungu anawapenda waumini wake
Umwungere akunda abakristo biwe.
na anawahurumia waumini wake.
Ababizera biwe arabagirira imbabazi.
Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu.
Amahoro abe muri mwebwe, amahoro abe iwanyu.
Duniani mnayo dhiki, jipeni moyo.
Mw'isi muri n'amarushwa, ariko mureme.
Yesu ameshinda, ameshinda kwa haki.
Yesu yaranesheje, yaranesheje mu bugororotsi.
Shetani anajua
Satani arabizi, ibisigo birabizi, ikuzimu barabizi
Pepo wanajua, kuzimu wanajua ya kwamba Yesu alishinda na anashinda na atashinda na ndani yako atashinda.
yuko Yesu yanesheje kandi aranesha kandi azonesha kandi no muri bo bazonesha.
Sasa nisikilize.
Rero tega amatwi.
Yesu Kristo kutokea kwake duniani kulikuwa hivi.
Yesu Kristo Igihe yaseruka mu isi rero vyari bimeze gutya.
Utashangaa, mbona Moses Kulola leo amesema amesoma habari ya Christmas?
Kumbure beza kugutangaza ati ko tubona Moses ko runo munsi yasomye inkuru zo kuri Noeli.
Christmas ya kuzaliwa Yesu imeshapita.
No, kuri Noeli aho Yesu yavukira ivyo byararenganye.
Hebu sikiliza basi.
Ariko tumuntega amatwi.
Mwezi wa 6
Mu kwezi kugira gatandatu
wa Mungu kumtokea Zakaria.
Hanyuma rero marayika aserukira yiyereka Zakariya.
Malaika Gabrieli alienda kwa Mariamu.
Marayika Gabrieli yagiye kwa Mariya.
Mariamu alikuwa binti,
Mariya yari inkumi,
alikuwa anajilinda,
yari yarizigamye,
anaabudu Mungu sana,
yarasenga Imana gose,
alisoma Torati yote, alikuwa mtii kwa wazazi, hakuacha kwenda kanisani,
yari yarasomye ivyagezwe vyose, yarubaha abavyeyi biwe, ntiyareka kuja mw'ishengero,
hakutembea pamoja na makundi ya watu.
Ntiyifatanya n'abandi bantu,
Alipenda kanisa lake, alipenda maombi sana, na alipenda kufunga sana.
yarakunda ishengero ryiwe, yarakunda gusenga gose, yarakunda kwisonzesha gose.
Alikuwa ni binti aliyekulia
Yari umwigeme, yari inkumi ikuze itamenye icitwa umugabo, imaze igihe kirekire, imaze igihe kirekire.
bila kuolewa kwa muda mrefu, muda mrefu. Mwisho akaanza kusema, huyu haolewi huyu, kwa sababu haendi kwa vijana kanisani,
Hanyuma rero batangura kuvuga bati uyu ntacubaka ugwiwe, kuko ntiyifatanya n'urundi rwaruka n'iyindi misore yo mw'ishengero,
hajichanganyi na vijana wavulana.
Ntiyifatanya n'abandi basore bo mw'ishengero.
Anapomaliza kwaya tu, Mariamu anakimbia nyumbani.
Arangije kuririmba, Mariya yaca yitahira imuhiriwe.
Anapomaliza chama cha vijana, Mariamu anakimbia nyumbani.
Arangije ibikorwa vyo mu gwaruka, Mariya yaca yitahira muhiriwe.
Kwa nini hakaikai kidogo azungumze na wavulana?
Kubera ko atarindira kugira ngo ayage n'iyindi misore.
Sikiliza nikwambie.
Tega amatwi ndakubwire.
Unapenda nikwambie?
Mbega urashima ko ndabikubwira?
Nisikilize vizuri.
Ntega amatwi neza,
Nisikilize vizuri.
ntega amatwi neza.
Mariamu alimpenda Mungu sana.
Mariya yarakunda Imana gose,
Alipenda kuabudu na kufunga sana.
yarakunda gusenga Imana no kwisonzesha gose.
Na Mungu akatafuta duniani.
Kandi Imana nayo irarondera mw'isi.
Na Mariamu akasema, hata nisipoolewa,
Mariya nawe aravuga ati naho ntorongogwa, naho ntorongogwa,
hata nisipoolewa, hata nisipopata mume wa kunioa, sitatenda dhambi kamwe, sitamkosea Mungu, nitaishi hivi hivi, sitamwaibisha Mungu, sitamwaibisha Kristo.
naho ntoronka umugabo yontwara, sinzigera nkora icaha, sinzocumura ku Mana, nziberaho gutya nyene, sinzotetereza Imana, sinzotetereza Kristo.
Ndipo wakati ulipofika,
Nico igihe rero kimaze gushika,
Mungu akaangaza duniani.
Imana irihweza mw'isi.
Ni wapi sasa wakati umefika?
Ati none ku gihe cashitse, none ni hehe?
Nilipeleke neno langu duniani.
Mbega ijambo ryanjye norishikana mw'isi noca hehe?
Akakosa mtu Israeli yote.
Iye Imana irarondera muri Isirayeli yose irabura uwo yotuma.
Akainua macho yake,
Irararamura amaso yayo,
akaenda Galilaya, akamwona huyo binti ambaye wavulana na wasichana wanamcheka.
igenda i Galilaya, ibona rero iyo nkumi Izindi nkumi n'imisore bandi baramutwenga.
Akasema, sasa nimempata mtu
Imana iravuga ati wa muntu ntamuronse
atakayemzaa mwanangu,
azomvyarira umwana,
ni yule binti yule,
nuriya mukobwa, niriya nkumi,
binti maskini katika Galilaya.
niriya nkumi idatunze vyinshi ari i Galilaya.
Malaika, nenda ukamwambie
Ewe marayika, genda umubwire azovyara umwana,
atazaa mtoto, atamwita jina lake Yesu.
azomwita Yesu,
Yesu maana yake ni Mwokozi, anaokoa roho na mwili,
isobanura ngo umukiza. Umukiza akiza imitima kandi agakiza n'imibiri,
anaokoa maisha ya mtu.
akiza ubugingo bw'umuntu.
Hivyo utamwita jina lake Mkombozi.
Uzomwita umukiza, umucunguzi.
Malaika akaja duniani.
Marayika rero araza mw'isi.
Alipofika malaika Gabrieli
Umumarayika Gaburiyeli rero amaze gushika,
akamkuta yule mama, yule msichana amekusanya mikono yake anaomba.
asanga rero ya nkumi iriko irasenga Imana Ifatanije amaboko.
Ametulia kimya,
Ye yacereje,
roho yake ameimimina kwa Mungu.
umutima wawe yawuzanye ku Mana.
Alistukia nuru inatokea.
Hama rero yumva umuco uraje.
Nuru ikitokea kwako leo,
Umuco wewe, umuco ukugendeye uno munsi,
lazima utaanguka, utakufa,
wewe ushobora kugwa hasi ugacupfa,
kwa sababu unakaa katika nafsi yenye dhambi tu,
kuko ubayeho mu vyaha gusa,
mawazo yako kwenye dhambi.
ivyiyumviro vyawe biri mu vyaha.
Unafikiri wote wana dhambi kama zako?
Wewe wiyumvira ngo bose bafise ivyaha nk'ivyawe,
Unafikiri wote wana mawazo kama ulivyo?
wiyumvira ko bose bafise ivyiyumviro nk'ivyo ufise.
Ni peke yako mwenye majaribu mazito.
Ni wewe ayo mageragezwa aremereye n'ayawe gusa.
Hivi malaika akasema, salamu,
Hama rero marayika ashize aca aravuga ati: amahoro, amahoro,
salamu, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe.
uragiriwe ubuntu, Umwami ari kumwe nawe.
Malaika Gabrieli
Marayika Gaburiyeli
akamwamkia Mariamu
acaganutsa Mariya aravuga
akasema, salamu uliyepewa neema,
ngo amahoro, ugiriwe ubuntu,
Bwana yu pamoja nawe.
Imana iri kumwe nawe.
Amejaa neema Mariamu, amepata neema kwa Mungu.
Mariya yari yuzuye ubuntu, yaragiriwe ubuntu n'Imana.
Roho ya Mungu imekuwa radhi kwake.
Rero mpwemu w'Imana yari yuguruye imbere yiwe.
Mariamu akafungua macho,
Mariya rero arakanura,
kwa kuwa alikuwa katika maombi, hakuogopa sana,
naho yari mu masengesho ntiyatinye gose,
bali alijua huyu ni malaika.
kuko Mariya acatabura ati: uyu ni umumarayika.
Salamu wewe binti,
Ati: amahoro wa nkumi, wagira ubuntu n'Imana.
umepata neema kwa Mungu. Mariamu akafadhaika,
Mariya ahagarika umutima, ahagarika umutima
akafadhaika. Bwana yu pamoja nawe.
ngo Mwami ari kumwe nawe.
Mariamu alipofadhaika alianza kuwaza,
Hanyuma rero Mariya amaze guhagarika umutima yatanguye kwibaza
salamu hii ni ya namna gani?
ngo: mbega iyo ndamukanyo ni nyabaki?
Salamu hii ni ya namna gani?
Iyo ndamukanyo ni ndamukanyo nyabaki?
Ni ya namna gani?
Ni ndamukanyo nyabaki?
Salamu, salamu toka kwa Bwana.
Indamukanyo ivuye ku Mwami.
Bwana yu pamoja nawe.
Umwami ari kumwe nawe.
Usidhani Mungu amekuacha
We ntiwiyumvire ko Imana yaguhevye
kwa sababu ya majaribu uliyo nayo.
kubera amageragezwa ufise.
Usidhani Mungu amekuacha.
Ntiwiyumvire ngo Imana yaraguhevye.
Aliye wa Mungu hujaribiwa,
Umuntu w'Imana arageragezwa.
asiye wa Mungu hana majaribu.
Utari umuntu w'Imana ntagira amageragezwa.
Jipe moyo, lazima upitie hayo.
Rema. Ni ngombwa ngo ubimenye.
Ukipenda Mungu akujaribu,
Namba ukeneye ko Imana ikugerageza, namba ukeneye ko Imana igukunda,
ukipenda Mungu akupende, ukubali kila kitakachotokea kwako.
wemera ikintu cyose kizogushikira, n'Imana iba yacemeye.
Ni Mungu amekiruhusu. Ni jaribu lako, ni mtihani wako kutoka kwa Bwana.
Nigeragezwa ryawe, ni ikibazo kiba kije kivuye ku Mana.
Siku zote nasema tuna Bible school nyingi tu
Iminsi yose yaramwavuga turafise amashuri ya Bibiliya menshi.
zinazofundisha theolojia.
Amashuri ya Bibiliya yigisha teologiya.
Watu wanasoma diploma mpaka degree ya kwanza mpaka profesa.
Abantu rero bakiga rero bakaronka amadiplome menshi, bakaba n'abaprofeseri.
Hiyo ni elimu ya Biblia.
Ubwo n'ubumenyi bwa Bibiliya,
Kujua Mungu alivyosema,
kumenya ivy'Imana yavuze,
kujua Mungu amesemaje katika neno hili,
kumenya ivy'Imana yavuze mu ijambo kanaka,
ili uhubiri vizuri bila makosa.
kugira ngo wigishe uvuge ijambo ry'Imana neza utagira amakosha.
Lakini Mungu naye ana mafundisho yake.
Ariko Imana nayo irafise ingene yigisha.
Mafundisho ya Mungu ni hayo majaribu.
Inyigisho z'Imana nayo mageragezwa nyene.
Ukilipita vizuri hilo jaribu,
Niwarengana ugaca mu igeragezwa neza,
utashinda mtihani wa kwanza na wa pili.
uzonesha ikibazo ca mbere n'ica kabiri.
Sio kuanguka na kushindwa.
Si ngombwa ngo ugwe hama uce unanirwa.
Umefeli katika masomo ya Mungu.
Waciye mu ishuri ry'Imana.
Amani iwe kwako.
Amahoro abe kuri wewe.
Umepata neema.
Wagiriwe ubuntu, wagiriwe ubuntu.
Umepata neema. Mariamu akasema, neema ya nini hii?
Hama rero Mariya aravuga ati: mbega ubwo buntu ni ubw'iki?
Salamu hii ni ya nini?
Mbega iyi ndamukanyo ni iy'iki?
Tofauti na wasichana wengine.
Yaratandukanye n'izindi nkumi.
Akisema salamu,
Aravuga ati: bwakeye canke kanutse, mbega urabikunze?
ulikuwa unakwenda, simama kidogo.
Haguruka gatoya.
Anakuja mvulana, anatembea asivyofundishwa na mama na baba.
Umusore agacaza.